Uwezo wako wa kuongea vizuri ndio aina ya maisha mazuri ulionayo. Kwa hiyo uwezo wako wa kuongea vizuri ukiongeza, maisha yako yanakuwa mazuri. Unaongeaje? Ulimwengu wa roho ni shamba, mtu wa Mungu. Ulimwengu wa roho ni shamba. Kwa hiyo unapanda kwenye ulimwengu wa roho, ukitegemea utavuna huku mwilini. Kwa hiyo ukisema hivi, kuanzia sasa napanda mafanikio kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ulimwengu wa mwili unavuna nini? Mafanikio. Hauwezi kuvuna ambacho hujapanda. Kwa hiyo nikikupa nafasi ya kuomba, tamka vile unavyotaka mambo yawe. Sio lazima niseme hivi tuombee hiki. Sio lazima uombee hicho. Kuna ambacho unakuja kusikiliza unakiombea. Wewe ombea changu nilichokuambia, baada ya hapo ombea vya kwako. Una vya kwako unavyohitaji, vya kwako unavyo. Amen. Amen. Userious na Mungu hautengenezwi na mtu mwingine zaidi yako wewe mwenyewe. Mimi nitakutengeneza mazingira, atmosphere kama hii. Lakini userious wako na Mungu wewe ndio unatengeneza. Amen. Amen. 2022 ni mwaka wenye matukio mabaya mengi, lakini ni mwaka wenye mema mengi. Kwa waombaji ndio mwaka ambao watakuwa wakiona malaika live kabisa hivi. Kwa waombaji ni mwaka ambao Mungu atajidhihirisha sana, kwa sababu ni mwaka ambao shetani amejidhihirisha sana. Kwa 2022 kwa wale waombaji tu watamwona Mungu hivi live kwenye maisha. Nasema live, umuone Mungu mwili, unaona matendo ya Mungu, unasema hakika huyu ni Mungu. Amen. Amen. Mungu amesema hivi, Musa nenda kwa Haruni na familia yake ukawabariki. Na ukifika waambie hivi, Bwana na akubarikie na kukulinda. Si ndio? Na mimi tunatamka hapa, nasema hivi, 2022 kwa waombaji utakuwa ni mwaka wa kipekee. Yaani Mungu atakuwa amewabeba kama kwenye safina hivi. Maisha yatakuwa yanaenda rahisi. Kwa sababu Mungu anakubeba. Hautaenda kwa akili zako tena. Mungu atakuwa anakuongoza. 2022 ni mwaka wa kwenda viwango vingine kiroho na viwango vingine kimwili. Hata kwa idadi, mtu wa Mungu, mimi nakuhakikishia, na simama kwenye madhabahu yangu hii hapa, Mungu ameniamini. Ikifika mwezi wa 3, Mungu ajifunua kwetu hivi. Tutafikiri makanisa yako yatakuwa kubwa. Labda kama sina Mungu. Mnaelewa? Namsikia Mungu, namuona Mungu. Amenihakikishia. Ameniambia 2022 nakutembelea. Na uzuri wa Mungu hamtembelei mimi tu peke yangu, ananitembelea mimi na kanisa lake. Manake kama uko ndani ya kanisa, ananitembelea mimi, anakutembelea na wewe. Sasa Mungu hamtembelei mtu mtu, Mungu anatembelea mtu na kazi azifanyazo. Sasa kama hauna kazi, Mungu atakuja ndio. Ayabariki nini? Si ndio? Mungu atakuja ndio abariki nini? Mungu anabariki nini? Kazi za mikono yetu. Kwa Mungu akija anaangalia Daudi na nini nikubarikie? Huna. Mungu yupo, cha kufanya huna, hakubariki. Na Mungu hawezi kukutafutia cha kufanya wakati ameacha nafasi ya kufanyaje? Kujiongeza. Kwa hiyo Mungu hajajaza akili yako na yeye tu, kajaza vya kwake, kakuachia nafasi ya vya kwako. Fanya vya kwako, aje amalize vya kwake. Ndio maana nasema hivi, yeye aliyeanzisha kazi ataitimiza. Si ndio? Yeye ameanzishaje? Ndio kakupa akili ya kufungua biashara. Kwa kama amekupa akili ya kufungua biashara, yeye ndio mwenye ufahamu wa kufanya biashara ifanikiwe. Na 2022 ndio mwaka wa mafanikio makubwa kwetu. Kama una biashara unafanya, kama una kazi unafanya, kama una chochote unachojishughulisha nacho, mark my word, weka maneno yako kwenye akiba yako. 2022 mwezi wa 3 ni mbali sana. Mungu ameshatupeleka kwenye viwango vingine. Trust my word. Wewe amini neno langu, usiamini mimi, amini neno langu natamka. It's God speaking. Amen. Nimejitoa sadaka binafsi mimi mwenyewe kumtumikia Mungu kwenye mazingira yote. Lakini nakwambia ukweli, ikifika mwezi wa 3 mwakani, sitasema hivi, lete kiti. Wewe mwenyewe utaleta kiti kwa sababu ukikosa kiti utakosa kukaa. Hujanielewa? Hujanielewa. Sasa hivi nasema lete kiti. Unasema gani? Unajua sio viti vipo bado havijatosha. Sio mwakani. Sio mwakani, ilikuwa ni mwaka, sio mwakani. Mwakani kama hujaleta kiti. Yaani utaleta kiti sio kwa sababu umetumwa. Ila unajua nisipopeleka kiti sitakukaa. Kwa hiyo utapeleka kiti kwa sababu watu tutakuwa tumejaa hapa. I serve a living God. Namtumikia Mungu anayeishi. Amen. Kama ni redioni tutaenda. Amen. Kama ni injili mtaani zitafika. Amen. Hey, hatuwezi kumtumikia Mungu kibubububu. We are not mabubu. Sisi ni watu wa Mungu ndani yetu. Amen. Amen. Na kama una nafasi umeshika kwenye kazi ya Mungu, shika vizuri kwa sababu Yajayo, malizia. Yajayo yanafurahisha. Kwa kama una sehemu yako umeshika mzee, tulia hapo, ng'ang'ana. Onyesha ubora hapo mzee. Vinakuja vyombo huko mzee, vinaijua kazi. Kwa hapo ulipong'ang'ana mzee, kamatia vizuri. Akija aseme hivi, ninachojua lakini yule kama amenizidi hivi, mchuane wenyewe. Amen. Amen. Hata mimi lazima nijiupdate, siwezi kuhubiri kawaida hivi. Sasa hivi nahubiri kwa sababu nyie wenyewe mko hivi. Lakini ule utafika utakuwa tuko namna hii. Eh? Yaani unatoa macho kuna kwa sababu yaani huku wingu inakamata, huku wingu inakamata. Kwa hiyo unakuwa namna hii. Eh? Wangapi waliona status za Moshi? Simona status za Moshi. Simona yale ndio mambo sasa. Wewe unaona nilikuwa natiririka bana. Mpaka unajiuliza huyu ni mzee au? Na bizi ya kutosha. Yaani unapiga hivi watu wewe mama hivi unamaliza kuja. Mambo namna hiyo shida ni hapa. Amen. Watu wa gorofani haleluya. Mlioko juu haleluya. Paki huko nje zimejaa namna hii. Yesu lazima ahubiriwe. 2022 ni mwaka wetu wa neema. Haleluya. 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 Jina la mwaka 2022 mimi nitakupatia hilo jina siku ya mwisho ya mwaka huu. Tukihitimisha maombi na kuambia mwaka unaitwaje, na tunaishi kwenye jina hilo mpaka mwisho. Amen. Kama nikisema ni mwaka, kwa mfano kama nikisema ni mwaka wa neema, maana yake ni neema kuanzia kwenye maisha yako, neema kwenye uchumi, neema kwenye familia, neema kila sehemu. Kwa hiyo ni mwaka wa neema. Haleluya. Kama mwaka ni wa neema, hautoi chochote zaidi ya neema. Kama mwaka ni wa uzima, hautoi chochote zaidi ya uzima. Kama ni mwaka wa mafanikio, hautoi chochote zaidi ya mafanikio. Kwa hiyo kuwa makini, nitakapotangaza ni mwaka gani, kamata hilo neno nalo. Amen. Hatuna kibao cha kanisa, hatuna redio ambayo tumeshakwenda, hatuja kufanya mkutano wote wa nje huko. Mkutano mmoja ufanyikaga hapo kanisani. Sasa si ibada hiyo. Mchungaji, ile sifanyaga ibada, si kweli? Hiyo ni ibada, si hapa hapa kanisani, ni ibada ile, si mkutano. Tuko hivi na tuna watu wengi sema tu wengine hawajaja. Amen. Sasa mafundisho yanaingia redioni na wenyewe wanatusikia. Amen. Tuna mitambo ya kupeleka live, wanaona. Amen. Alafu na Dennis anajitambulisha kwa watu. Naanza kujifunua kama nabii, sio kama mchungaji tena. Haleluya. Chukulia simple mimi. Mimi sio simple mzee. Umeambiwa fake mpaka kitokee. I'm general, mimi ni general, sema general. Sema general. General ni watu wakuu kwenye eneo fulani. Kwa kwenye mambo ya Mungu mimi ni general. Upende usipende mimi ni general. Amen. Fake mpaka kitu kitokee. I'm general. Si ndio? I'm general. Na wewe jipe la kwako. Kama haya, peleka jita la nabii. Na wewe jiite la kwako. Mwingine asema ni tajiri, unashindwa na hilo. Haya, kuna mishale na kule. Kuna mishale. Wewe ni nani mtu wa Mungu? Wewe ni nani? Mchungaji. Sasa mbona mchungaji ni dhaifu? Sema mimi ni mchungaji. Sasa, Jackie wewe ni nani? Tajiri sasa. Wewe ni nani? Lecture. Wewe sio nikupe jina mtu wa Mungu, wewe sio lecture. Wewe ni CEO. Wewe ni mkurugenzi CEO. Amen. Amen. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Najiona nani? Najiona nabii. Najiona mtu wa Mungu. Najiona tajiri. Najiona mwenye uzima. Najiona aliyependelewa na Bwana. Najiona aliyeinuliwa sana. Najiona aliyefanikiwa sana. Najiona mwenye bahati sana. Najiona mtu ambaye Bwana amempaka mafuta kwa ajili ya mataifa. Ndivyo unavyojiona.